Naam, ni mtazamaji unachokiona hapo ni mchezaji wa zamani wa Cameroon Samuel Eto'o akiwa bado na randaranda hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini unafahamu kwamba timu ya taifa ya Cameroon imefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya taifa ya Burundi. Naam, ni wengi wao ni waandishi wa habari wakiwa wana jongea jongea hapa wakihitaji interview na Samuel Eto'o, lakini imekuwa ngumu kidogo, maafisa wakiwa bado wanazuia zuia kidogo kuruhusu interview hiyo, na kama tutafanikiwa kuzungumza na Eto'o basi utaweza kupata kile ambacho amekizungumza Samuel Eto'o mwenyewe. Ni bado yuko ndani ya room, maafisa wa SWAT ya hawa walinzi wakiwa bado wamezuia zuia hapa kumpata wamezuia kumpata Samuel Eto'o. Yes, kama ambavyo nimekueleza mtazamaji wa J&R Mtita, hiyo ni gari ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Samuel Eto'o Fils kuingia hapo, na bado akiwa anaendelea kujadiliana mawili matatu na kiongozi mwenzake wa taifa hilo la Cameroon ni Samuel Eto'o Fils. Unafahamu kwamba alifanya makubwa katika upande huu wa soka akiwa na klabu ya Barcelona, lakini baadaye pia alienda pale Uingereza akachezea Chelsea, fanya yale makubwa, akazozana na Jose Mourinho, mengi mengi makubwa. Lakini pia watafahamu kwamba alishawahi kuja kucheza hapa katika soka la akiwa na timu ya taifa ya Cameroon na kufanikiwa kufunga goli, na alivua jezi, alimkabidhi Cannavaro kwa wakati ule akikubali kwamba amekabwa vilivyo. Lakini alipoenda nchini kwao Kameruni alitufunga bao 1-0, bao la ufundi kabisa. Golikipa akiwa Ivo Mapunda. Bado tuna kumbukumbu hiyo kama Watanzania. Tunaye hapa kwa Mkapa, timu ya taifa, timu ya nchi yake ya Cameroon imecheza na imefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo hivyo ndivyo Samuel Eto'o akiwa anatafuta namna ya kuondoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na utaratibu ni mgumu. Na hiyo gari unayoitazama mbele hapo, hiyo ni gari ambayo imeandaliwa maalum sasa kwa ajili ya Samuel Eto'o. Gari ya BMW ni gari maalum kabisa ambayo sasa imeandaliwa kwa ajili ya mchezaji mwenyewe Samuel Eto'o Fils, na muda si mrefu atakuwa akitoka hapa kwenye uzio maalum huo ambao bado amekaa hapa, kwani ameshindwa kutoka akiwa amezuiliwa na maafisa wa ulinzi SWAT hapo uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia akiwa yuko chini ya ulinzi maalum wakiendelea kumlinda kwa ajili ya usalama wake zaidi. Basi J&R Mtita, sisi bado tuko na wewe tukiendelea kukuupdatea yote ambayo yametokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ukiwa wa kufuzu michuano ya AFCON 2023, na ndio Samuel mwenyewe sasa anatoka sasa akiwa anaondoka. Huyo unayemuona mbele yako ni Samuel Eto'o, mchezaji wa zamani wa Barcelona, akiwa anaondoka. Samuel Eto'o ndio huyo mchezaji Samuel Eto'o anaondoka sasa. Ameshaingia kwenye gari hiyo ya BMW na sasa rasmi kuondoka sasa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka timu yake ya taifa ya Cameroon imefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Ndio anaondoka sasa.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.